Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification.
Mimi sitakubali mimi. Mimi sitakubali. Sitakubali mimi. Mimi nasema mimi sitakubali. Acha mama, mama yangu. Mimi sitakubali. Sitakubali mimi. Mimi sitakubali, sitakubali.
Oya, unalia nini?
Shashe.
Shashe fanyeje?
Shashe anakufa Shashe. Shashe kukuwa na ubaya na mtu. Na Shashe kukuwa na ubaguzi. Alikuwa anakaribisha kila mgeni. Ukuwe bisusa, ukuwe kama kwende. Shashe alikuwa anakukaribisha tu. Lakini hivi ukifika wanakupatia chakula magazeti. Wanakuambia ununue vile vingine kwa sasa manguo 500. 500 ni makuta ya mingi. Ni makuta ya mingi. Kama chakula unatupatia kisha alikuwa anatupatia mbele. Angalau. Angalau.
Sawa. Unaweza kujua sababu ya serikali ya Tanzania kupiga marufuku shashe hapa Tanzania? Ha?
Anamchukia tu. Anamchukia. Mimi nilikuwa nafanya nikienda kusoko kule naenda na shashe.
Hapana.
Naenda mimi wananiwekea kila kitu mshashe. Lakini kwa leo nikienda nunua nyama wananiwekea mgazeti. Wananiwekea mgazeti. Shashe anafanya nini shashe? Wanamchukia tu. Wanamchukia.
Hapana, hapana, hapana. Subiri nikwambie. Shashe ni kitu ambacho kinaleta uchafu hapa Tanzania. Ni kitu ambacho unaweza ukakichukua ukakitupa chini, lakini akiozi. Sawa, ni kitu ambacho hakileti mbolea. Kwa hiyo ikaonekana wasipige marufuku kwa sababu ni kitu ambacho kinaharibu mazingira. Sawa bana?
Ndugu yake yuko Kongo, ndugu yake yuko Kongo. Viko sehemu yoyote vile wakisikia vile lao sasa wataumia tu.
Hapana, hapana, hapana. Wanakutakia afya yako iwe nzuri. Sawa?
Angemzika basi na heshima yake. Jinsi na wewe unaweza zika ndugu yako na heshima yake. Lakini wanamzika mubaya. Mimi naenda kumakaburi. Natafuta kaburi ya Shashe iko wapi? Sikuiona. Nilitafuta kwa makaburi. Niko naangalia msalaba. Shashe. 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 Sikuona kaburi yake. Walimsikia wapi basi? Walimsikia wapi Shashe?
Basi, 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 yatosha, yatosha, yatosha.
Shashe.
Nafikiri umenielewa.
Mimi wananikosea. Mimi wananikosea kwa Mungu. Mimi wananikosea.
Hapana. Serikali sio wajinga kupiga marufuku. Walijua umuhimu wake na ndio maana wamepiga marufuku.
Manake tutaendelea sasa na kuteseka tu hivi.
Hapana.
Tuko tunaemelea magazeti.
Hapana.
Na wengine wako naweka chakula mumashapo. Na wengine wako natia manguo. Ile mifuko mpaka unatoa makuta haiko kama vile shashe ya zamani. Shashe ya zamani ilikuwa bei chini. Tutakuwa tunaemelea mnini sasa? Tutakuwa tunawekea mnini sasa? Shashe, shashe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification.